Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattaba'a atharahu ila yaumiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa fadhila na taufiki yake bado anatujalia siha na afya njema. Tunauona usiku wa 15 hatimaye nusu ya Ramadhani tunaifikia. Funga ya 15 ni kesho, yaani hapa ni kwenye kilele kabisa. Tumefika, tunaanza kuteremka. Kwa hivyo mpaka kesho jioni tutaanza kuteremka, tunateremka kuelekea kwenye kuimaliza Ramadhani. Chonde chonde, ndugu zangu, kuifikia Ramadhani hata kama muda unakwenda haraka, kuifikia Ramadhani nyingine ni majaliwa. Vile muda unavyokwenda haraka, Mtume alitabiri kwamba karibia na mwisho wa zama, mwisho wa dunia, zama zitakwenda haraka sana. Mwaka utakuwa unakatika kama mwezi, mwezi unakatika kama wiki, wiki inakatika kama siku, siku inakatika utafikiri ni saa. Lakini alitabiri pia vifo vitakuwa vingi sana, tena vya ghafla ghafla. Vifo vitakuwa vingi vya kujiua na vya kuuliwa, kisha havina sababu. Mtu anajiua tu au mtu anauliwa tu bila ya sababu. Kwa hivyo kujaliwa kuja kuiona Ramadhani nyingine baada ya hii, ni majaliwa bwana. Hivyo tunapofikia katikati, tuelewe kwamba katika dini yetu miisho ndio ambayo Allah huangalia, mwisho wa jambo ndio Allah huangalia. Tusije tukaanza kuikimbia misikiti kadri Ramadhani inavyoelekea mwisho, sababu tabia ya Ramadhani ilivyo, kumi la kwanza ni zuri, lakini kumi la pili ni zuri zaidi kuliko la kwanza, na hili zuri zaidi la tatu ni bora zaidi kulishinda hili la pili. Sisi hujaa zaidi mwanzo msikitini na kufanya ibada, lakini baada ya hapo tukatokomea, tukawa hatuonekani. Tusifanye hivyo. Muda mzuri wa kuchuma ni huu unaokuja katika kuelekea kuikamilisha Ramadhani. Allah tunamwomba atuafikishe. Tuliisoma hadithi ya Abdullahi ibn Amri ibn al-As. Hadithi hii ukiifikiria kwa fikra za kibinadamu, kwa fikra za kiutu, sisi watu tulivyo, utaona sasa hebu tuzungumze vizuri bwana. Mtume alimkatazaje huyu ambaye alitaka kufanya ibada nyingi? Unaweza ukaona hivyo, na sisi tunajua pepo inapiganiwa. Huyo akitoa 10, wewe unatoa vingi kumshinda. Ehe. Huyo akisimama pale akasali rakaa mbili, wewe sali nne umshinde. Ndo pepo tunavyoitafuta hivyo. Mbona huyo alitaka kufunga sana, Mtume akamkataza? Si ndo jicho la kibinadamu linaweza likaona hivyo, akili ya kibinadamu inaweza ikawaza hivyo. Lakini kama tulivyozungumza kwamba unapojiandikia mwenyewe, unapojilazimisha kitu ukakifanya kwamba ni lazima kwako, alafu baadaye ukaja ukakiacha, wewe unakuwa umekosea zaidi, umefanya vibaya zaidi Kuliko laiti ungeacha kibakie kama kitu cha hiari kwako. Ni kama kwetu sisi binadamu, mtu akikukuta tu akakupa, kwanza unaweza ukashtuka, huyu ananijua ni mbona amenipa? Kuliko lau mtu akukute alafu akuulize kisha akuahidi alafu asitekeleze. Bwana we nani? Ah, we Muislamu mwenzangu, wewe unaishi wapi? Sehemu fulani. Basi inshallah jioni ya leo nitakuletea kiasi fulani upate iftari. Asije huyu aliyeahidi, huyu ni mbaya zaidi, kwa sababu kafungua mlango wa matumaini ambayo hakuja kuyatekeleza. Ahadi ilivyokuwa mbaya. Ndo hili hapa, kujifanya unamwahidi Allah, mimi sitolala tena, sitokula mchana tena, alafu ije baada ya mwezi au wiki ushindwe kufanya hivi, unachukuliaje? Kisha katika ibada au katika utendaji ilivyo ndani ya dini, si kila kinachoonekana kizuri ambacho hujafunzwa au kuagiza, si kila kinachoonekana kizuri ni kizuri kweli kwenye dini. Aa, si kila, si kila. Huyu hakutaka kufanya mambo ya kizushi wala nini, ilikuwa ni ibada, funga, swala ni ibada, zipo zina dalili. Lete picha, lete picha ya wale ambao wanafanya mambo ambayo hayana hasa maagizo wala maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kama ni mazuri. Lete sasa picha hii. Ikiwa mambo yana angalau hata kijishomboshombo cha mafundisho, lakini kwa kuwa Mtume hajayaridhia ameyakataa, unaonaje kwa wale ambao na ridhaa ya Mtume haipo? Hapa tunazungumzia katika kuzua sasa, uzushi. Siku moja jioni jioni, kwenye kagizagiza, Abdullah ibn Abbas alikuwa amekaa nje ya nyumba yake, akapita Muislamu. Alipopita yule Muislamu akatoa chafya. Ni sunna ukitoa chafya umshukuru Allah, alhamdulillah. Kwa hivyo yule bwana akatoa chafya, kenda chafya cha, yeye akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Maneno yote aliyoyazungumza ni mazuri, wallahi ni mazuri. Kamshukuru Allah na kamsalia Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayeniswalia mara moja Allah atamsalia mara 10. Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara. Kwa hivyo huyu kamshukuru Allah na kamswalia Mtume. Lakini sikia Abdullahi alipomsikia alimwambia la ma hakadha amarana Rasulullah, hapana, sivyo hivyo alivyotuamrisha Mtume. Unatoa chafya na kumsalia Mtume ndani yake, Mtume hajatuamrisha hivyo. Qul alhamdulillah, sema alhamdulillah peke yake, peke yake. Hata kama kumsalia Mtume ni vizuri, haswaliwi baada ya kutoa chafya. Siona hivi ndo dini inavyotaka. Ukiagizwa fanya, hukuagizwa acha. Usiwe mbunifu. Dini haitaki ubunifu, ibada haina ubunifu. Ndo maana tangu zama hizo mpaka leo tunaisomaga ni Suratul Fatiha na sura nyingine. Suratul Fatiha. Hakutakuja jamii mpya au umati mpya ambao utaona Suratul Fatiha ishakuwa tunaita zamani kule kwetu tulikuwa tunasema demode, ishakuwa demode sasa tu, imepitwa na wakati. Tuanze kuwa tunasoma sura nyingine badala ya alhamdu kwenye swala na sura. Hakuna, haitatokea hiyo. Hatubuni, hatuwezi kutengeneza. Ni hivyo, ni Suratul Fatiha na ilivyokuwa dini, kitu kikishakuwa ni cha kidini hautafikiaga kusema ah, hii sura sasa tushaisoma sana bana, inachosha sasa. Nani alishachoka? Nani alishajisikia kuchoka kusoma Suratul Fatiha kwenye kila rakaa? Hakuna. Hivi ndio dini ilivyo, hivi ndio dini ilivyo. Lakini wacha tu tuanzishe kitu hapa, tuanze kwamba jamani, kila baada ya sala tuwe tunafanya kadha, utawaona watu watakimbia hapa, kwa sababu hakipo. Hata kama tutakifanya ni ibada, Watakikimbia hapa. Ilivyokuwa dini inavyotutakaga tusimame kwenye mstari. Bwana mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunzwa. Alipokuja kufunzwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha kweli, akasema hivi katika hadithi ndefu, Mtume alimwambia dua kwa ajili ya kulala. Ukitaka kulala, idha aradta nauma, ukitaka kulala tawadha, chukua udhu. Chukua udhu kama unavyotawadha kwa ajili ya swala, udhu kamili ule. Manake neno udhu nalo kwa Kiarabu wakati mwingine ni kama kunawa tu mikono hivyo, lakini huyu alikusudia udhu wa swala kamili. Kisha akamwambia ukishapanda kitandani laza mwili wako kwenye ubavu wa kulia, lalia ubavu wa kulia, kisha sema dua hii. Akaimsomea dua. Miongoni mwa maneno